Pangana hapa vipi? Niko sawa? Basima Wiru, CCM oye! Are ha. Hata mke wangu sasa ananiita Basima. Yaani hiyo jina ya Basima imenoga kuliko. Lakini vijana wangu wa hamasa ni wachangamshe kidogo. Akanyau nyau, akapusi pusi, akanyau nyau, akapusi pusi, oyo oyo oyo.
Oi, oi jamaa, usipite mbele basi mwanangu.
Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Majefi ya ino. Kwa kweli leo vijana mmetisha. Leo mmetisha. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimefurahi sana pale ambapo mwenyekiti wetu mstaafu wa mkoa aliposema kwamba wewe ni mwana Singida. Hebu tumshangilie anko wetu. CCM oye! Kwa hiyo Ilongero ukija wewe jina lako almaarufu ni anko. Hapa vipi? Na kwa sababu mara nyingi baba asipowasikiliza mnamkimbilia anko, kweli uongo? Sasa mimi nakuomba, nje ya ilani iliyoandikwa ya Chama cha Mapinduzi, vijana wetu hawa, nilimwomba hata mgombea mwenza, tunaomba chuo cha ufundi ya VETA. Mheshimiwa, wewe ni kiongozi mkubwa sana, ni kiongozi wa taifa, alafu isitoshe ni anko wao hawa. Una nafasi kubwa ya kutusemea. Ni kweli uongo? Ombi letu ni hiyo. Vijana wetu kama utashuhudia akanyau nyau, akapusi pusi. Sasa anko, hawa wataendelea kuishi maisha ya pakapori hadi lini? Lazima wapate chuo waende wakajifunze. Na mimi nitaendelea kugonga sumari. CCM oye! Pamoja na maelezo yote mazuri ambayo uliongea, natambua kwamba katibu wetu wa wilaya ambaye ni kaimu mwenyekiti ana kofia mbili, wa uwenyekiti na ukatibu wa wilaya. Ni kweli uongo? Lakini pamoja na hayo yuko pekua, hajavaa hata kofia moja. Lakini tumshangilie. Na mheshimiwa mgeni rasmi, unaona wanaposema mwamba ni kweli mwamba. Kama Ilongero kuna mtu aliikomesha fitina zote ni huyu katibu wetu Mtebwa. Manake hapa ukiwa umeishi miezi 6 we mwanaume, lakini sasa hivi tunampenda mno, na mkija kumhamisha tutaandamana. Kwa hiyo tunamhitaji aendelee na huduma zake hapa. CCM oye! Pamoja na maelezo yako mazuri yote ambayo uliyazungumza kufuatana na ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini kuna sehemu ambayo mimi ninaomba nizungumze kwamba mama alivyotupendelea jimbo letu ya Ilongero katika mkoa nzima ya Singida hakuna uwekezaji yenye thamani kubwa ambaye Mama Samia Suluhu Hassan aliidhinisha bilioni 17 ya kujenga bwawa ya umwagiliaji katika kata ya Msange Ili waweze kunufaika wana Ilongero pamoja na jimbo iliyoumana na sisi ya Manyara. CCM oye! Fursa kama hii tumepata sisi katika mkoa wa Ilongero. Tuna kila sababu ya kujivunia na kumpigia kura Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu anatudai mengi. Kweli uongo? CCM oye! Vijana wiwa! Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani katika hotuba yako umeyazungumzia mengi sana. Mimi ninafurahi pale ambapo umekuja kusema kwamba kikao kilizungumza hoja ya kwangu niliyojenga kwa Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza, na ukaja na yote hayo ukayazungumza laiti kama nilikuwa nimekueleza. Inaonesha kwamba serikali na chama ni sikivu. CCM oye! Lakini kwa vile ulishazungumza mengi, umeshanitambulisha, mimi naomba niongee machache sana. Moja ni kwamba katika kata hiyo waganga wanaenda kulala Ilongero mjini, hawana nyumba. Ni kweli uongo? Sisi tunakuomba chonde chonde katika vikao za taifa, za halmashauri ya taifa, uweze kuongelea hiyo neno kwamba wana Ilongero waganga pamoja na walimu tunaomba tuweze kupata nyumba za hawa watumishi wa serikali ili waweze kutuhudumia. Lakini pamoja na hayo, katika kata zingine watoto wetu wanatembea hadi kilomita 7 hadi 8 kuenda shuleni na kurudi tena nyumbani mwao. Kwa kweli inasikitisha. Wakati sisi watu wenye uwezo, watoto wetu wanapelekwa na gari maalum na dereva maalum shuleni, hawa wanyonge wanaendelea kutembea na mguu, jua unawaka na wana hatari ya kupata ajali pia. CCM oye! Pale utakapopata fursa ya kutuwasilisha, pamoja na ilani inasema kwamba tunahitaji mahitaji yetu kwamba shule zitajengwa. Sisi hapa kazi yetu ni wakulima na wafugaji. Hatutaki jengo zenye ghorofa, hatutaki maflyover, hatutaki vitu kama hiyo. Shida yetu afya, elimu. Tukipata elimu nzuri, afya, tukipata barabara, zana za kilimo, sisi yanatutosha alhamdulillah. Huku mjini nyinyi tutawalisha mpaka mtachoka, na nchi za jirani pia. Tunashukuru sana kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi imetuletea ruzuku katika mbolea na kilimo. Kwa niaba ya wananchi naomba nikushukuru. Asanteni sana kutufikiria, kwa sababu ilani ilipokuwa inapita na wewe ulikuwa mjumbe, ulikuwa pale. Watu wengine wanapopata, haswa wakina mama, ujauzito, wanakosa usafiri. Hivi mama anaenda kujifungulia akiwa amepanda bajaji au bodaboda, inaingia akilini kweli, mheshimiwa mjumbe wa taifa? Sisi wana Ilongero tunaomba mtu angalie kwa jicho za huruma jamani. Tunakuomba sana sana sana, kipaumbele utuzungumzie pale, ujenge hoja huku daraja za makilomita Mwanza, Dar es Salaam, sijui wapi, Arusha, jengeni ruksa, muendeleeni, ni nchi yetu, lakini angalieni sisi wa maskini wa hapa. Shida yetu ni hizo tu. Ungeatimiza hiyo basi Sisi tukishakuwa na chakula kizuri tunachambua karanga. Kazi yetu ni hiyo tu, ngoma, kuchambua karanga, au uongo? Ujue hapa tuna furaha. CCM oye! Kwa vile ulishazungumza mengi sana, narudia mara kwa mara, sioni sehemu ambayo ulibakiza mimi niweze kuzungumza. Kabla kujenga hoja ulikuwa umeshayajibu yote yale. Sehemu ambayo niliona halipo ndio nikaja kuzungumza machache yale.